Wawili hawa walikutana tu, lakini wanaishi kama ndugu. Tulimpata mmoja na alitupeleka kwa mwenzake ambaye anaishi sehemu nyingine tofauti na hapa. Wanafanya kila kitu pamoja, wanapanda miti katika eneo hili kwa madhumuni ya kibiashara. Hawana undugu na kila mmoja wao ana mke pamoja na watoto. Lakini kwa nini wanaume hawa wamechagua kuacha familia zao na kuamua kuishi pamoja na kushirikiana katika kila jambo? Waligunduaje kuwa ili waishi vizuri wanahitaji kushirikiana na kukaa pamoja? Na wote wawili walishapoteza viungo vyao miaka kadhaa iliyopita. Leo tumesafiri kwa muda mrefu hadi eneo hili. Mji huu una miundombinu mibovu ambayo kila mvua inaponyesha barabara nzima inakuwa na matope na kupitika inakuwa ni vigumu. Wanasema sababu kuu ya kukaa pamoja ni kutokana na jamii kuwatenga, na ndipo wakaanza kushirikiana. Na asiyekuwa na mikono anamsaidia mwenzake asiyekuwa na miguu, na mwenye miguu anamsaidia mwenzake asiyekuwa na mikono. Na hii ndiyo hadithi yao. Johnson anasema alizaliwa akiwa na viungo vyake vyote vya mwili kama kawaida na alikuwa hana shida yoyote ya kiafya. Miaka 3 iliyopita mwanaume huyo alipatwa na ugonjwa ambao ulipelekea miguu yake yote miwili kukatwa na mwishowe maisha yake yakaanza kuwa magumu. Mwanaume huyo anasema kuwa kitendo cha kupoteza miguu yake kiliharibu maisha yake kabisa, kwani yeye ni baba wa watoto watano na ana mke pia, na wote wanamtegemea yeye. Lakini kwa vile hakuwa na uwezo wa kufanya kazi tena ili kujikimu na maisha, aliamua kwenda mbali na familia yake. Si kwa sababu ya kuitelekeza familia, bali ni kutafuta mtu ambaye wangeshirikiana naye kutafuta riziki. Yule ambaye hana mikono hutumia miguu ya mwenzake kufanya mambo mengine, na Johnson hutumia mikono yake kuinua na kushikilia vitu mbalimbali. Fabian kwa upande mwingine anasema yeye pia alizaliwa na kuishi maisha ya kawaida hadi siku moja alipopata ajali ambayo ilikaribia kuchukua maisha yake. Alipata ajali akiwa mdogo sana. Miaka 20 iliyopita aligongwa na gari na kupoteza mikono yake yote kupitia ajali hiyo. Alikuwa na hali mbaya sana. Kutokana na kukosa mikono kulipelekea kuwapoteza marafiki zake wengi na jamii ikaanza kumtenga. Kukosa mikono pia kulipelekea aone maisha magumu sana na hayana maana tena. Lakini siku alipokutana na Johnson alianza kuwa na furaha na matumaini pia. Alikuwa katika hali ya furaha na kujiamini na kumwambia kuwa hata mtu awe mlemavu vipi bado anaweza kuwa na familia. Na ndipo alipata ujasiri kujiona kuwa mtu wa kawaida, kwani mpaka sasa ni baba mwenye watoto wawili. Kulingana na kukaa sehemu moja, kila mmoja alikuwa hana baadhi ya viungo kwenye mwili wake. Fabian alikuwa na miguu lakini hakuwa na mikono, na mzee Johnson alikosa miguu lakini alibahatika kuwa na mikono. Kuanzia siku hiyo waliamua kufanya jambo pamoja, na jambo lenyewe ni upandaji miti. Mara nyingi huamka na kupanda miti tofauti tofauti kwa ajili ya biashara. Watakuwa wakivuna miti hii kwa madhumuni ya kibiashara, lakini wanasema pia wakishavuna watahakikisha wanapanda tena. Wawili hawa waliacha familia zao na kuishi katika nyumba hii kwa kuwa hawawezi kuishi mahali tofauti, kulingana na kila mmoja anamtegemea mwenzake kufanya shughuli mbalimbali. Licha ya ulemavu waliokuwa nao, kinachowapa ujasiri wanaume hawa wawili ni kuwa wanafanya kazi kwa kujitegemea. Hawataki kukaa mitaani tu na kuombaomba, bali hufanya kazi kwa bidii ili kusaidia na kutunza familia zao na kuamini kwamba labda siku moja maisha yatabadilika na kuwa bora zaidi. Wanasema wakipewa mtaji wanaweza kufanya kazi kwa bidii na kusaidia familia zao na hata kuboresha viwango vya maisha yao, kwani mradi huu huchukua muda mrefu sana na njia yake ni ngumu, na pia una changamoto zake kwa sababu miti huchukua muda mrefu sana kukua. Pia wanawashauri walemavu wengine kujaribu kufanya kazi kwa bidii na kwa kila njia iliyo halali, na kuwakumbusha kuwa ulemavu sio kikwazo, kikubwa ni kujituma kwa bidii kwenye kazi. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.